Yes, hello guys, welcome back. This is Dizo mnyama mkali and leo huu ni mwendelezo wa video zetu za YouTube. Nimekuwa nikitoa madini tu kwa ndugu zangu wa Bongo. Kwa hiyo leo nimeamua nitengeneze video tena ya Kiswahili ambayo nakwenda kuelezea kuhusiana na swala la kupata premium trading view. Premium trading view, wabongo wanasema hacked trading view, uongo mkubwa. Sasa there is nothing they can hack, hamna cha kuhack wala nini. Kwa hiyo mimi nataka nikuelekeze how to get that premium. Mara ya kwanza nilifundishaga, lakini naona kama ile video na ile account ilipotea. Sasa hivi account ya Giants is this one. Giants FX Academy, GLT Giants FX Academy. We have like 1711 subscribers ndo wameshatu subscribe mpaka sasa hivi. Yeah, watu wana enjoy, kusema la ukweli, watu wana enjoy. Kwa hiyo make sure kama huja subscribe, subscribe, weka notification kwa sababu madini ni mengi, siepukiki dingi. Yaani hata kama usipo subscribe utaangalia, kuview utaview hata kama usipo subscribe. Nachokwambia mimi siepukiki, sawa, na sitoka niepukiki kwenye swala la forex. Kuniepuka ni ngumu sana, sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo badala ya kunihate, wewe ungana na mimi tu dingi, maana hivi vitu viko kwenye damu. Sasa leo tuende tukacheki namna ya kutengeneza trading view, premium trading view by using trial kwa shilingi ngapi? 2800 tu, badala ya kulipa zile dola sijui ngapi per month, dola 40 na ngapi, karibia 80,000 sijui 90 laki. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza utaenda hapo, unaona hapa kwenye account utabonyeza, uta add account, utakuja hapo uta add account. Kwa hiyo continue without an account, sawa. Utaenda pale, yani fresh, unaanza na free kabisa, yani kitu clean, umeona, ambayo haijawahi kutumika, haijawahi kufanyaje, mzigo bikira, sawa. Tuna ubikiri wenyewe hapa kwenye kutengenezea trading view. Kwa hivi ndio watu wanavyosema hack, hivi ndio wanavyo hack. Hamna cha kuhaki hapa bana. Unajua maana ya kuhaki wewe? Umeona? Kwa hapo mimi nitaandika tu Dizo mnyama fundi Dizo imekuja. Kwa hiyo hapa nikija hapa nitakachokiandika mimi ni trading view. Trading view hapa imekuja, nabonyeza trading view imekuja, nakuja kubonyeza trading view track all markets, understand? Tabonyeza track all markets, sawa. Yani hizi ndo process za kuhaki, ila wabongo manyoko pumbavu kabisa wabongo, sijui anaziuza 30,000. Okay, no worry, mi niko hapa mtaasisi, niko hapa kukuletea niaje. By the way, hongereni sana watu wa Manchester United kwa kuambulia chochote kitu kwenye Premier League, kwa sababu sisi Chelsea tumetoka patupu, Arsenal ndo kama hivyo, hamna chochote Arsenal wanachokijua. Arsenal wakae kwa kutulia, msimu ujao ni wa Chelsea, Chelsea Football Club, the Blues, you know what I mean. Kwa mzigo ukishakuja hapa, tumeona tumebonyeza pale kwenye all tracks nani, mzigo ukisha unabonyeza get started. Sawa, unabonyeza get started hapa kama mimi nilivyobonyeza hapa get started. Kwa mzigo uta get started. Kwa uki get started pale ndo unatupeleka moja kwa moja kwenye yale mavitu ya kulipia. Umeona? Kwa tucheki hapo namna tunavyokwenda, cheki hapo namna tunavyokwenda, unaona? Kwa hiyo mimi nachukua hii trial ya 30, hii premium kabisa, nachukua hii premium ya 30 for try 30, hii hapa nabonyeza try for 30 days. Umeona? Nikishakuja hapo na najiunga kwa mail. Sasa sina email. Umeona? Sasa hapo huwezi ukaweka email yako wewe kama wewe, kwa sababu email yako ishatumika na ulishafungulia trading view. Kwa nini ambacho tunafanya, tunakwenda kutengeneza email nyingine kule kwenye sehemu ambayo tunafanyaga kazi kila siku huku. Umeona? Natengeneza email, maana yake naenda kwenye temp, naandika temp mail, temp mail. Hapo anakupa email yoyote unaotaka wewe tu katumie. Na hii hapa kwa unabonyeza hapo temp mail disposable temporary, yani temporary email, wanakupa the temporary email that you can use.
Machimbo kama haya lazima uyajue aise kijana. Ni umaskini tu ndugu zangu. Huu ni umaskini. Unajua bongo hatuna hela, kwa hiyo popote penye, yani kuna watu tatizo wataanza kusema sijui nini na nini. Sisi hatuna hela wa bongo, kwa hiyo popote panapotokea swala la uwepesi, uwepesi wenye tija, sio uwepesi wa kushikishwa ukuta kijana. Ubingwa lazima ulindwe. Linda ubingwa mwanangu, hiyo kinyeo ndio ubingwa. Kwa hiyo na copy tayari nimeletewa hii hapa Fedaban 12 Fedaban 129 at cgbread.com. I'm copying it here, then I'm going to paste it on this point here, si ndio? Nimeshazoea mambo ya point, unaelewa mimi mtu wa forex. I'm pasting it on this email hapa. Ngoja ije chap chap, naona ina stack. Kwa hiyo mimi na paste kama kawaida, I'm pasting. Kwa ile email itaonekana hapo. Password nimeweka password yoyote. Kwa mfano mimi nitaweka zangu li password langu lirefu. Umeona? Alafu I'm confirm that I'm not a robot. Na confirm hapa kama mimi sio robot, nabonyeza hapo. Yaani sijui kwa nini huyu mtu amewekwa kwenye trading view. Yaani trading ni ngumu kama unavyoona huyu mtu anavyopanda. Wanapanda hizi rocks kwa mkono. Ni balaa mjomba. Trading ni ngumu. Kwa hiyo lengo la hii video ni ngoja ije hapa ni confirm I'm not a robot ili tuendelee ku create account. Lengo la hii video, ngoja kwanza tuongee. Lengo la hii video ni wewe kukupatia access ya kuweza kupata namna unaweza ku backtest, kukatakata chati na kuweza kuangalia mambo kadha wa kadha. Nimefanya hivi kwa sababu sasa hivi niko kwenye research na niko hapa naandaa somo la sita. Unajua GLT phase 2 ina masomo matano. Kwa hiyo niko naandaa somo la sita, ambao somo la sita ni price and time. Price and time, jinsi ya kupata entry. Jinsi ya kupata entry kwa sababu GLT kuna namna inatuchelewesha. Kuna kitu kinaitwa action and reaction of the price toward the liquidity area. Naona inatucheleweshaga sana. Inatucheleweshaga sana sisi kama giants. Kwa hiyo naitafutia mbadala wake. Unajua as a teacher you should study. Hii forex sio ya mtu. Hii forex ni ya watu ambao wanajitahidi kusoma. Unaelewa? Kwa hiyo lazima usome kila siku. Mbona I'm not a robot inanizingua? Ngoja nirudi tena hapa. Email. Nikirudi hapa inakuja tu. Ishakuja. I'm not a robot. Hii hapa kwa ameniambia stairs, stairs si ngazi. Itakuwa mbona itakuwa ni picha ya buza kabisa. Stairs iko mpaka hapa. Huko haijafika. Okay. Kwa ukichemka inakuletea picha nyingine, motorcycle. Motorcycle hii yote ni motorcycle hii. Leo mtu ane sijamaki huku chini. Okay. Poa. Ngoja cheki ya motorcycle, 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 motorcycle. Yaani parts zote za picha unaona mark. Ni hapa iko mpaka hapa, sijui kama hapa ipo. Hapa ipo. Okay, nitakuwa nimepatia hii kitu. Haya, tuna create account. Umeona? Na create account. Kwa hiyo hapa tumeshafika kwenye resend activation link. Tunaenda kuipata kule tulipo create nini? Email yetu na tu activate. Tunachokifanya tutakuta tumeitumiwa hapa, tunatumiwa hapa kwenye inbox hapa. Umeona hii hapa ishakuja trading view. Kwa hiyo mimi naenda kucopy link alafu naenda kuipaste kwenye new tab. Angalia ninachokifanya. Hii hapa inakuja. Hii hapa, oh shit, kwa hapa. Hii hapa hi.
Nyokwe, si activate, hapana. Nafanyeje? Na umesikia? Na copy link kwanza hapo kwenye HTTP na copy, alafu narudi huku. Nikisharudi huku, ninachokifanya naongeza tab, naachana na hapa, naongeza the new tab hapa, alafu na paste hiyo link niliyofanyaje, niliyoicopy. Umeona? Na paste hiyo link niliyoicopy, na bonyeza enter kama kawaida, tunaondoka. Ndio tunakwenda kulipia hiyo, tunakwenda kuhack. Kuhack bwana. Hebu niambie kuhack. Ai, la boko ni nyoko. Sema tu unasaidia, sio una haki, una haki nini wewe umesoma IT? Hack the trading view. Acheni upumbavu majamaa. Kwa hiyo ikisharudi hapa nakuja tu hapa nabonyeza hapa 30 days trial. Nikishabonyeza hapa imekuja. Kwa hiyo nabonyeza hapa receive market email, nataka na I have ready kila kitu nataka. Kwa hiyo nabonyeza next. Umeona? Naenda mdogo mdogo. Kwa tumeshakuja huko tunakwenda kulipia hapa hapa kwenye free for 30 days. Hapa hapa ya kuleta. Hii hapa. Inabonyeza hiyo inakuleta huko. Kwa angalia inaponileta sasa. Kwenda kwenye kulipia, kwenye kulipia. Sasa hapo kwenye kulipia inabidi unisikilize makini, nitatoa process zote kwa sababu hapo ndipo mara nyingi sana watu wanakuwa wanazinguaga. Yani, ushanielewa? Watu wanazinguaga. Mzigo huu hapo umekuja. Umesikia? Kwa hiyo tunataka tulipie for 30 days trial. You understand? Kwa hiyo hapa unachotakiwa kufanya ni card, usitumie PayPal. Tumia card. Na hizi kadi ni zipi? Hizi ni Visa card. Visa card ambayo unaweza ukatengeneza kwa M-Pesa. Voda tu ndio inakubali. Unatengeneza kwa M-Pesa. Na kama unatengeneza kwa M-Pesa, utatengeneza kwa Visa, tengeneza Visa card kwa kutumia app ya M-Pesa, ndio rahisi haraka haraka tu. Kwa hiyo ile Visa card ukishapata ile, ukishatengeneza, watakupa ile kadi. Sasa Voda ujinga wao ni mmoja. Umeona hizi kadi unaweza ukatengeneza kwa mwaka kadi tatu tu. Umeona? Kwa hiyo hapa ukishatengeneza moja, ukishatengeneza kadi unafuta. Kwa hiyo ukishaijaza hapa, wakishakukubalia unafuta. Umeona? Ili baadaye wasije wakakata hela wakati wewe haupo. Umeona? Kwa hiyo mimi nitajaza hii kadi. Mimi nitajaza kadi. Sawa. Kadi yangu ni 4403 5 00 17 62 18 64. Umeona, nakuja hapo najaza expire date, naandika month yangu ni lini hapo expire, mwezi wa 5 27. Mwezi wa 5 tarehe 20, mwezi wa 5 tarehe, mwezi wa 5 2027 ndio inatakiwa expire. CVV ni nani? Ni security code zipo, ya kwangu ni 316. Umeona, kwa card holder name utaandika hapo, ya kwangu ni Rahabu Likas, Rahabu Likas Umon Leonard. Leonard. Kwa hiyo hapa angalia details zinajaza. Kwa hiyo hapa hivi Tanzania, Tanzania, mimi niko Tanzania. City, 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 city ni Mwanza. Mimi si ni Mwanza mwani. Mimi ni wa Mwanza, Mwanza. Mwanza, Mwanza kama sio Ngosha. Ui, mbona nime change country mwanangu? Shida nini tena jamani? Tanzania, Tanzania. What is my Tanzania? Tanzania, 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 Tanzania. Oya Tanzania, mbona iko matakoni mwa dunia mwanangu? Ya hapa unyama, Bongoland. Kwa mama Kizimkazi. Imeanza upya kwa babake. Okay, let's start. Nianze kujaza hapa. 4403 Tanzania 03 50.
Na tatu sifuri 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 17 17 62 18 18 sitini na ngapi? 64. Tunaenda pale mwezi wa tano 27. Hapo CVV ziko zote kwenye kadi yako. Ukishatengeneza kadi utaikuta CVV yangu. Hakikisha kadi yako ina 3,000, 3,000, kwa sababu sasa hivi dola imepanda mpaka 2800. Kwa hiyo lazima uwe na 3,000, 3,000. Umeona, lazima uwe na 3,000. Kwa kwenye CVV hapo, mbona wamenifichia CVV? CVV lete CVV bwege. Kwenye CVV hapa ni 316 unyama. Twende Tanzania. Hapana, nilikuwa nabadilisha nini tena jamani? Tanzania. Okay, hapa ni Mwanza, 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 Mwanza mwanangu, Mwanza, Mwanza. Hii ni Mwanza. Ngosha bangosha baginehe Mwanza baba. Hapa ni Mwanza tinki, tuko Mwanza. Kila mahali ni Mwanza. Mimi sema Mwanza, Mwanza, Mwanza. Post code hapa weka 041234 unyama. Mwanza, Mwanza. Haya, tunakwenda hapa tuna authorize. Kwa kila kitu tumeshajaza. Umeona kila takataka tumeshajaza. So I'm authorizing hapa, halafu nagonga nini? Start day free. Kwa hiyo watakata hela yao automatically, watanipa OTP. Nitaletea OTP. Hiyo hiyo hiyo, dakika 2 tu mzigo huu hapa chapu. Nalodi sana. Haya, hii hapa tayari. Kwa ananipa OTP hapa. OTP zimetumwa. Kwa hizi OTP najaza hapa, you have just 15 minutes to jaza OTP. Kwa hiyo mimi nishapewa OTP, zimetumwa kwenye simu yangu hapa. Kwa hiyo mimi naweka tu 10 10 26 26 29. Umeona, afu na submit na save Mwanza Mwanza, na save kila kitu. Mimi sina, yani mimi hiyo kila kitu, yani kila kitu. Hii hapa M-Pesa hiyo tayari. Kwa hiyo mimi tayari hapa na start chatting, nakwambia wow, let the fun begin, your 30-day free trial is live and kicking and you have now got free access to load of additional future. Don't forget we may also have special offer on two for you during this trial. Keep your eyes peeled. Kubala babake. Lakini kumbuka huko, yani wakati wanakutumia huu unyama, wakati wanakutumia ili unyama hapa, bado hapa wanakwambia, angalia hapa, wanakwambia payable ni June FB hapo dola 599 kuliko nilipe trading fees, bora ni deposit ya afadhali ni deposit. Anakwambia we will charge your card with $509 on June 20 2024. If you cancel out renew before this time you will be not chargeable. Kwa hiyo unajua kwa sababu gani sasa tunatumia email tofauti pamoja na hizi nani, kwa sababu sometimes kwenye kucancel wanazingua. Unaweza usicancel kama umetumia kadi ya benki, wanaweza kukataa. Kwa hiyo wanakusubiria tu, ikifika huo muda unashangaa kiasi cha shilingi fulani, unasikia kiasi cha shilingi fulani. Ngoja nikusomee message zao, ngoja nikusomee hapa. Imethibitishwa, imetumwa kwa M-Pesa Visa card undefined. Hiyo hapo, ngoja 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 nikusomee. M-Pesa card transaction dola sasa hivi ni 2865 with the trading view West Valley USA. Sasa hiyo imekuja ni 3,000, 2800. Haya, kwenye nini? Kwa hiyo mimi nitapiga zangu tu start chatting. Mnyama mkali naingia kwenye chati kama kawaida. Sasa tunaanza ku backtest. Tunaanza ku backtest sasa. Kwanza lichati la kulipia uwaga linaonekana kinyama kichizi yani. Ngoja nikuonyeshe settings zangu, kwa hiyo unaweza ukatumia settings zangu katika kutrade. Sasa mimi si ndo teacher, kwa nini usitumie za kwangu asi? Nishakwambia siepukiki kijana, siepuki. Siepukiki, punguza mpaka 50. Kama PC yako ina uwezo, ukipunguza mpaka 50 maana yake maandishi yanakuwa madogo madogo ila yanaonekana.
Ndio nashauri mnunue PC. Kama trader anatakiwa ununue PC. Alafu nenda katoa hizi takataka hizi, volume hizo huwezi kuzitumia. Toa hizi takataka hapa. Toa kwanza, weka chati. Weka chati ya gold. Sawa, USD. Gold si ndio unyama wetu. Okay. No worry. We don't ignore, we don't ignore. Weka chati ya gold hapo chap chap. Haya, twende tukaseti trading view yetu ionekane safi and clear. Mimi ni professional au non professional? Non professional. Confirm and continue. Back to market. Yes. Tayari bwana. Kwa hiyo hii ni pair gani? Mbona hii pair kama inataka kuleta, twende kwenye gold dingi sau USD. Okay, twende sau USD hapa gold, mnyama mkali fundi na forex dunia nzima gold. Haya. Sasa hapa tunabadilisha setting. Sawa. Cha kwanza kabisa background inatakiwa iwe nyeupe pe. Nyeupe. Kwa hiyo nabadilisha setting hapa kwenye canvas, naweka zangu light hapa kwenye grid naweka nyeupe, alafu nachukua hii capacity naipeleka mpaka mwisho 100. Kwenye hiyo horizontal pia naweka hapo chap, alafu capacity napeleka mpaka 100. Unaona? Kwa mpaka sasa hivi wewe mwenyewe ushashuhudia background imekuwa nyeupe, lakini kwenye watermark naweka. Kwa sababu hii uzuri, yani umuhimu wa kuweka watermark hapa ni kama network ya hii ikiwa haipo hii watermark inapotea. Kwa hiyo inakusaidia kujua kama kuna network au hakuna. Umeona? Kwa hiyo naweza nikaongeza hizi, lakini mimi na prefer hizo hizo. Kwa hiyo watermark yangu iko hapo kinyamwezi. Kwa hiyo hivyo, lakini hizi candle sizikubali kwa sababu tuliaminishwaga kwamba eti haya ndio makendo yenyewe. Naweza nikaweka rangi yoyote mimi mpaka sasa hivi. Waliosoma Giants Logical Trading Candlestick Anatomy wanajua kama candlestick sio ni aje. Kwa mimi nitaweka nyeusi bullish za kushuka, sijui niache hizo hizo, nitaacha hizo nyekundu. Unaona kwa trading view yangu inaonekana hivi. Kwa nakwenda ku add tools muhimu sasa. Na add tools muhimu, nita add hiyo trend line, ray pamoja na horizontal line na horizontal ray. Alafu nikitoka hapo nitakuja hapa nita add hapa, sio ni cha ku add hapa, sio ni cha kutumia. Nakuja hapa na add long position na add short position. Nita add data range, price range na date range. Nikitoka hapo nitakuja hapa, mimi si unajua ni teacher, kwa hiyo hivi vitu lazima niwe navyo, highlight lazima niwe navyo, alafu kuna arrow na lazima niwe navyo, kuna path pia lazima niwe navyo, kuna ellipse. Ellipse iko wapi? Ellipse hapa lazima niwe navyo mimi kama teacher, mimi kama mentor, na wewe kama mentor hadi vya kwako. Kwa hivi ndio vitu ambavyo mimi kama mimi navitumia. Mara bado kuna horizontal mwanangu, dude fulani hivi, sio horizontal, ni vertical. Ile kitu ya ile vertical line hii hapa. Alright. Kwa mfano nataka sasa nifanye zangu back testing, sawa? Nataka ni back test zangu hapa. Okay. Naanza tangu tu na replay chap. Mzigo ukisha replay hapa pap, nabonyeza hapa replay. Nakuja nakata hii chart hapa, labda nataka kujua kwa nini candle ili buy hapo. Nakata zangu hapa chap. Umeona? Naanza sasa ku back test. Angalia sasa tuna back test sasa, na kuna kupigia back testing, yani hii ndio raha. Kwa hiyo nakata hapo, alafu nakuja naangalia nakuta price ili break. Umeona ilivyo break. Kwa hiyo huu mstari ni wa pixel 2, lakini nauweka mweusi. Kwa kama PC yako ni unyama, hii PC yangu sio unyama.
Kama PC yako ni unyama, huu mstari utakuwa ni wa pixel moja. Yaani mimi najua, yani ni kwa sababu tu bado hujawa forex trader kueleweka, ndio maana hivi vitu vijui. Unajua tunapenda vitu visafi. Kwa mfano ukitumia iPad ya Samsung kubwa babake inaonyesha vizuri clear pixel, huu mstari wa pixel moja, yani kila kitu pixel moja clear, hadi ya maandishi yanaonekana, sio kwa kufifia kama hapa. Umeona? Kwa hiyo hii ya kwangu bado natakiwa ni pull up my socks, niache ujinga. Kwa price ilivyo break hapa, kwa tunajua kama price inakuja wapi, inakuja hapa. Umeona? Kwa sisi tunakuja, kuna kitu cha muhimu sana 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 sijakiweka, kibox. Kibox wa supply and demand, kibox hicho kinakwenda meza ya nani? Hebu nizo, mbona kipo? Where is box? Where is box? Where is box? Kibox hapa kipo hapa. Hichi rectangle hii hapa. Unaona hiyo? Kwa nakuja zangu nasema kama labda price itakuja hapa. Hii kibox inatakiwa ibadilike rangi. Unajua tena si mahali ni rangi zetu ni za nyeusi nyeusi tu au gray. Unajua we are grays. Sisi ni gray alien. Unaona? Kwa lazima iwe gray hapo. Kwa hiyo hapa najua hii price itakuja hapa. Kwa hii eneo na kwenda kuianalyze hapo, naangalia nini ambacho kinasababisha hiyo price ije hapo, na kuja kugundua hii price. Nakuja kugundua kwamba labda hii price itakuja kwenye liquidity engineering. Iko wapi liquidity engineering? Kama itakuja hapa, labda itakuja hii ishachukuliwa, itakuja hapa hapa. Umeona? Kwa unaanza kufuatilia mdogo mdogo, unaanza kufuatilia, una replay. Do you want to replay? Do you want to exit? No, nataka ku replay. Kwa hiyo itakiwa ije hapa replay. Network inanisumbua. Kwa mzigo uje hapo. Ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza, remove all drawings. I'm gonna put replay here. Ngoja nikuonyeshe jinsi ya kubacktest. Kwa unakata zako chart, unaendelea kula zako unyama. Kwa kitu kinanichenga hapa. Njoo basi. Ushakata zako chart hapo. Okay. Go guys, I will search my replay button huku. Naona kama hii hapo sasa hivi inaleta mazinguzi. Ngoja tuicheki ingine hapo.
Ikishakata hivi inatakiwa ije hapa juu ili tuendelee kuiperemba. Aisee, ni mimi ndio fala. Hizi nani ziko hapa chini, ziko hapa chini. Kwa wakati nikishaikata hapa, kwa nikija nikianalyze hapa pap, nikijua price itakuja huko, nakuja 1 hour, naangalia sasa price yangu labda imeshafika hapa, umeona? Kwa na play kwa kupitia hii hapa, umeona? Kwa hapa ndo na increase speed, umeona? Na increase speed, umeona? Kwa speed inapungua. Kwa ukiplay hapo unaona chwa chwa, kwa unaona unasoma hizo formation namna ambavyo price iko ni nani zinaweza, unaweza kubadilisha color yake hizi, unaona ndio nilikuwa nazitafuta, kumbe sasa hivi ziko huko huku chini. Unaweza kubadilisha color ikawa nyeusi ti ili uwe unaziona. Ndio hapo chatina. Ukitaka ku increase speed hapa hapa una increase speed, unaona speed inaendelea, nimeweka 3x hapo kwa price hiyo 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 hiyo. Kwa hiyo yani wewe ni kula backtesting. Kwa mfano hapa najua price yangu itakuja itaondokea hapa, labda nishaona liquidity engineering hapa imegoma, imeenda, nakuja, imeenda. Kwa na increase zako speed tu kama unataka, kiweka zako hata 10 hiyo imepitiliza hiyo, kwa unaendelea zako kusoma tu, unaona, unasoma mpaka ujue. Kwa hivi ndivyo kupata trading. Nataka nibadilishe rangi sasa, sijui naibadilishaje. Tapata tu namna ya kubadilisha rangi. Kwa guys, hii hapa ndio yenyewe sasa. Kwa kata unavyotaka, we kata kata unavyotaka, jifunze ku backtest. Backtest vitu vyote unavyovijua, jifunze jinsi price inavyoondoka kwenye hiyo level, unakuwa ni unyama. Kwa thank you so much. Thank you so much kwa kuwa na mimi. Nakumbusha tena namba zangu ni, oh shit, weka nyeusi, alien ni mweusi. Namba zangu ni 0. Namba zangu za WhatsApp kama unataka nipata. Ukija eti unataka nikutengenezee hii, nitakuwasha hata laki. Kwa mimi nimeshatoa elimu. 0688 sawa 81 48 12. Hizi ndio namba zangu za WhatsApp. Kwa unaweza ukanipata WhatsApp kupitia hizi namba hapa. Unaweza ukanipata WhatsApp kupitia hizi namba na unaweza ukanipigia simu tukajenga. Nawakaribisha kwenye live trading ya msimu huu kuanzia mwezi wa 6 mpaka Disemba. I'm going to launch it soon. Kwa hiyo unaweza ukajiunga na sisi tukaendelea kula ma live trading. Hii rangi hainibariki kabisa, ngoja niweke nyeusi na grey. Unajua tena sisi mahali yani tunapenda vitu fulani hivi vya kidakidaki yani. Niweke nyeusi na hii grey hapa. Niweke nyeusi na grey, yani dark and alien. Alien si unajua ni grays. Alafu yeah, hii itatosha hii.
Sell chap, stop loss yako iko wapi? Hapa naweka long short, short haitaki kuwa hivyo. Stop loss inatakiwa iwe nyeusi, vitu vya kiale, na alafu TP iwe ya rangi gani? Iwe ya rangi ya gray. Kwa hiyo stop loss ndo tunaiongeza hiyo nyeusi, tunaiongeza hivi, alafu hii gray inabaki hivyo hivyo. Umeona? Kwa mzigo unakuwa printed like this. Guys, thank you so much. Welcome to Giants FX Academy live trading. 100,000 tu unalipa, 100,000 unalipa, tunapiga live trading mpaka Disemba. Mimi nataka watu 500 sasa hivi, napiga live trading ya watu 500. Thank you so much and see you next time.